I'm the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo hata kama hutaki kusikia siasa yangu Kenya, ukienda Amerika bado unanipata tu huko. Juu mimi ni Kenya and abroad. Oh, point number one, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Say amen. Very good. Mada number one, ati mtu atasupport Raila kama Raila sijui atafanya nini, arudi kusimama. The answer is yes. Kwa nini nasema yes? Kama hujui ni yes inamaanisha nini, basi wewe ni silolana. Kwa sababu gani? Sasa Raila anaenda AU na tayari wewe usha register kwa ODM. Si wewe ni member wa ODM sasa hivi? Kwa hivyo 2027 hata kirudi ameanguka AU, si utakuwa mtu wake? Kwa hivyo hiyo si swali ya kuuliza hapa, Mr. Speaker. Automatically wenye wako Kenya wote ni mafans wa Raila, wafuasi wa Raila. Wanaongoja tu ni lini waende wapige kura. Wanaongoja tu ni lini. Kwa sababu mimi nilisha register, mimi ni life member wa ODM. Kitu nimebakisha tu ni lini niende nipigie Raila Amolo Odinga kura. Oh, point number 2. Oh, bado tuko tu kwa mada kama Raila atasimama. Point number 2. Kwa wazungu wenye walituandikia Biblia, mimi huanga nawakosoa kila siku. Kwa sababu Biblia, the same same Biblia inasema Kaisari apewe mali yake. Mbona Raila asipewe mali yake? Mbona Raila asiwekwe kwa New Testament? Wana Israel walitembea 40 years. Raila alianza kupigania Wakenya 1952 hadi wale haijafika 40 years. My friend, nataka kusema hivi, kama kuna mwenye amefanyia Wakenya kazi ngumu ni Raila Amolo Odinga. Ile miaka amepigania Wakenya ishapita 52. Na wana Israel walitembea tu 40 years. Wako kwa Old Testament, wako New Testament. Wao huoni wazungu walikuwa bias. Point number 2, kwa hiyo Biblia yao. Ukisoma Genesis 1 inasema ati let us create. Ama yani inamaanisha Mungu walikuwa wengi kwa kona moja, wana discuss tuumbe nani, tuumbe binadamu. Sasa ndio nataka kuuliza, ama Mungu wenye walikuwa kona moja wakitaka kuumba binadamu, the same same Mungu ndio walidiscuss waumbe Rigathi Gachagua. My friend, uongo. Huwezi umba mwenye anakuja kusumbua Raila Kenya. Huwezi umba mwenye anakuja kusumbua Raila Kenya. Na sisi raundi tumeamua, sisi kama Nailot tuta protect uongozi wetu. Ndugu yetu William Samoei Ochieng, hii serikali ni yetu sisi Wajaluo. Kama pesa yote ya Kenya, ati hii pesa ya huyu Mjaluo, hii pesa ya Adani, ni Mbadi ndiye anapumzika nayo Homa Bay. We bado unaongea hapa na silipasi ya kuoga, ati Ruto must go, aende wapi? Wewe ndio heri tukuluzu wewe kuliko kuluzu Ruto. Na mimi nataka kuambia Wakenya, mimi niko safe na Ruto hata akiwa opposition leader kuliko kukuwa na mtu kama Kalonzo na Mudavadi kwa serikali. Uko risk una.